E bwana, ukisikia timu yenye malengo na timu ambayo inawaza kibingwa, basi Young Africans kwa sasa wanawaza kuwa mabingwa na wanawaza kibingwa zaidi. Ikumbukwe kwamba hakuna klabu ambayo inaweza ikapata mafanikio bila kuwa na uwekezaji. Yes, we understand kwamba uwekezaji ndio swala kubwa sana ambalo huwa linainua ubora au kiwango cha timu yoyote duniani, yani sio Afrika, duniani. Klabu yoyote ile inatengenezwa kwa uwekezaji mkubwa na usio na ufisadi ndani yake. Basi Young Africans wao kwa sasa wapo kimaslahi. Kumbuke kwamba Young Africans kuanza kuumbwa kwa Yanga mwaka 35 walitengenezea kitu kimoja ambacho kinaitwa msimamo wa chama au msimamo wa klabu kutoka kwa wanachama, viongozi na mashabiki. Yani wana msimamo mmoja regardless kwamba una pesa huna pesa, but we need uwe na awareness. Bas ndio maana Young Africans kuna kipindi ilipitiaga bakuli ule mwaka 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 wakiwa kwamba wanacheza wakifungwa uwanjani, wakimaliza wanachangishana bukubuku wanaondoka, wanapiga boli wakimaliza wanachangishana bukubuku wanaondoka. Msimu 2018 wametoka nafasi ya tatu ligi kuu Tanzania bara, hizo ilikuwa Vodacom Premier League, walimaliza nafasi ya tatu, kwanza akiwa Simba, pili akiwa Azam, watatu akiwa Young Africans. Lakini kutoka pale hakuna ambaye kiongozi yoyote alishikwa mashati, kwa sababu Young Africans walikuwa na misimamo yao kwamba sasa hivi hatuna mdhamini, lakini naomba hatuna uwezo wa kumiliki pia wachezaji wa karama, so tunachotakiwa kukifanya ni kuwa wavumilivu, tutatafuta wawekezaji. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Young Africans wapo nacho. Wewe unapotuahidi hakikisha unakitimiliza. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo Young Africans 2020 wanakuja kumpata Engineer Hersi Said na mwekezaji Gharib GSM. Malengo tunataka kwanza ubingwa wa ndani, tutawale soka la ndani ambalo tukiweza kumtawala mwanamke ndani lazima watu wa nje watatuheshimu. Tukishaheshimu tutapata connection. Ndicho ambacho alikifanya. Kwa hiyo malengo yao yakawa hayo. 2022 hiyo hiyo kawa msimu wa mabadiliko ambao walianza wakachukua ngao ya jamii, wakaja wakachukua ligi, wakachukua FA, wakaja wakachukua na Mapinduzi, alafu wakaenda fainali ya CAF Confederation Cup. Umeona bwana. Kwa Young Africans kutoka pale tayari mizizi kaota. Hapo kocha alikuwa Nasri Mohamed Nabi na walifanya sajili nyingi nzuri kama utakuwa unakumbuka, walifanya sajili ya Fiston Kalala Mayele, na kumbukwe hapo Young Africans bado walikuwa wana ile hali ya kutoka kwenye hali ngumu, bado wanamwaza Heritier Makambo ambaye aliingia kipindi ambacho Yanga ni mbovu, lakini aliperform vizuri sana hadi akawa amesajiliwa kwenda Horoya huko Guinea. Kwa hiyo wakamrudisha, wakati huo Mayele ndo asajiliwa, watu walimkubali Makambo kuliko Fiston Kalala Mayele. Hapo wakamsajili pia mbavu ya kushoto alikuwa Abdul Juma Mnyamani, wakawa wamempunguza wakamsajili Juma Shabani Soda Bemba. Lakini namba tatu walikuwa wamesajili namba tatu alikuwepo Kibwana Shomari, lakini pia alikuwepo Adiuni Salehe, lakini pia walikuwepo watu kidogo pale, wakawa mpluni, wakawa wamemweka Joyce Lomalisa Murutambara. Yes, dimba pale sasa central midfielder bwana alikuwepo Ali Sonso marehemu, rest in peace, lakini pia pale alikuwepo pia Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwepo. Kwa hiyo walifanya tu kubadilisha Dickson Job wakamweka Ibrahim Abdullah Bacca akawepo pale. Wakati huo Ibrahim Abdullah Bacca fuidaf kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, yani Mwamnyeto ndo top performer kwenye eneo la center back na Dickson Job. Kwa wakasimama pale. Dimba la kati nalo pia walifanya maboresho dimba la kati, ambapo dimba la kati alikuwepo Balama Mapinduzi pamoja na Mao Banka Isa. Sasa walichokifanya wakamchukua Khalid Aucho, wakamchukua na Yannick Bangala. Yes, dimba hilo. Alafu winga kushoto hapo walimchukua Tuisila Kisinda Turbo Master. Yaani sasa Tuisila Kisinda ni walimrudisha tena baada ya kuwa alichezaga msimu 2019-20 akaenda RS Berkane. Kwa hiyo alivyokuja akasajiliwa tena. Wakati huo amemsajili Tuisila Kisinda, wakamsajili na Jezi Tukapel Moloko. Umeona? Walipomsajili Jezi Tukapel Moloko ikawa ni winga kulia. Lakini pia hawakuishia hapo.
Young Africans Faridi Musa Malik aliendelea kuwepo, ametoka Spain hapo. Yanga ya Diarra tayari washafanya mabadiliko, Faruku Shikalo akaondolewa pamoja na Metacha Boniface Mnata. Young Africans ikarudi upya. Benchi la ufundi kama kawaida, Cedric Kaze, Nasdin Mohamed Nabi. Yes, wamemaliza. Walter Harrison akiendelea kuwa meneja vile vile, meneja mpya wa Young Africans. Unaona maboresho ambayo waliyafanya Walter Harrison. Kwa hiyo msemaji kama kawaida akachukuliwa Ali Kamwe. Umeona? Kwa hiyo wakawa wanatengeneza Young Africans ya mafundi, Young Africans ya watu ambao wanaujua mpira, yani kuanzia nje hadi ndani. Kwa hiyo kuanzia hapo Yanga ikarudi kwenye ubora. Mayele akawa moto msimu huo tu. Mayele alikuwa top scorer wa CAF Confederation Cup msimu huo Mayele, lakini pia msimu huo huo Nabi akawa kocha bora wa michuano ya Confederation Cup, ingawa hakuchukua, lakini kwa Afrika Mashariki hajitwalia huo maarufu. Lakini pia Djigui Diarra, unakumbuka kipindi cha penalty inapatikana kule Morocco, Djigui Diarra anafanya maajabu makubwa kupangua penalty na kudaka rebounds. Kwa hiyo Young Africans ikarudi kwenye ubora wa hali ya juu, lakini bado walizungumza na kusema kwamba malengo yetu sisi bado hajatimia, tunataka kufika hatua ya ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, tutafanya nini? Basi Engineer Hersi Said akaanza kutafuta namna ya kupenya kwanza kuingia kwenye viti vya wakuu, kama ilivyo Mamelodi Sundowns wanamilikiwa na tajiri ambaye ndio rais wa CAF Bwana Patrice Motsepe, sijui unaelewa, umeona. Lakini pia utashuhudia vilabu vingi sana ukuta vinamilikiwa na wafalme, mfano SFA inamilikiwa na kambi kuu ya jeshi la kule Morocco, lakini pia Wydad Casablanca ile ya kifalme, umeona. Kwa hiyo ni vile ambavyo lazima uangalie mwekezaji ambaye ni bilionea. So Engineer Hersi Said akafanikiwa kuchaguliwa kuwa rais wa vilabu, kwa hiyo anazidi na yeye kupenya, lakini pia amekuwa akifanya sajili kubwa na nzuri sana hapo sasa. Baada ya Young Africans kuingia hapo dirisha kubwa 2019 2022 2023, hapo pia alisajiliwa Stephane Aziz Ki kama watu watakuwa wanakumbuka. Hapo alisajiliwa saa 9 za usiku anatambulishwa Stephane Aziz. Lakini pia msimu uliofuata 19-20 hapo ambapo ilikuwa 23-24 hapo alisajiliwa sasa Pacome Peodoh Zouzoua, lakini pia alisajiliwa Maxi Mpia Nzengeli hapo hapo alisajiliwa pia Hafiz Konkoni ambaye hakuonyesha kiwango. Yao Kouassi Attohoula naye pia alisajiliwa. Young Africans ikawa bonge moja la kikosi, bonge moja ambalo muulize Mamelodi Sundowns, muulize TP Mazembe, muulize Rivers United, CR Belouizdad, lakini pia US Monastir, lakini pia Msalja wa Al Hilal, yani klabu top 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 zote zilikuja zikakutana na Yanga ile ambayo ni ngumu kweli kweli, ambayo kiwango chake tayari kimeshakuwa kikubwa. Yanga imejipata sasa. Hapo Aziz Ki msimu wa kwanza anatoka na goli 8 na assist 9. Watu wakasema huyu hamna kitu. Alitaka kuondoshwa kwa mkopo, lakini Yakuba Suleiman akawaambiaje kwamba jamani, mimi namjua Aziz Ki vizuri kwa sababu mimi mwenyewe ni Burkina Faso. Hapo Yakuba alikuwa ndo anaondoka, akasema mimi namjua Aziz Ki kwa sababu mimi nimeishi naye Burkina Faso. Kwa uwezo wa Aziz Stephane Ki, yani kwa uwezo wa Stephane Aziz Ki kwa alichokifanya ni therusi ya kiwango chake. Jamaa anajua mpira alafu ni ego mentality, yani ana akili ya tai, kwa maana anajua kuskani, anajua kufanya kila kitu. Mimi nawaambia tu msimu mmoja hamtatamani tena Ki Aziz aondoke. Kipindi hicho Young Africans wana mpango wa kumuondoa kwa mkopo. Aziz akamwambia bwana, naombeni nafasi, mimi ni mwaneno, naombeni nafasi nitawa prove wrong, mimi mpira naujua. Msimu uliofuata Aziz Ki bwana anaonesha makali ya hali ya juu mno. 2023-24 Aziz anafunga goli 23, Aziz anapiga asisti 19, Aziz anakuwa mfungaji bora wa michuano ya NBC Premier League akishuana na Feisal Salum Feitoto. Aziz Ki anakuwa MVP, yani mchezaji bora wa mashindano ya NBC. Lakini pia Aziz anakuwa kiungo bora wa msimu. Aziz anakuwa anaingia kwenye kikosi bora cha timu, wanaenda kucheza na Kaizer Chiefs kule Afrika Kusini. Aziz Ki anakuwa mchezaji bora wa mashindano ya Toyota Cup, lakini pia Azizi huyu huyu ndiye ambaye aliwalaza CR Belouizdad kwa pasi zake za kukata mistari mitatu hadi minne. Azizi ndiye ambaye aliwaliza wale Mamelodi Sundowns mpaka hivi leo goli lake linakumbukwa. Ofa zikaja nyingi sana, ndipo ambapo Young Africans ikaanza kupata fedha. So wanachokifanya kwa sasa ni kutafuta tena wawekezaji wazuri ambao wanaifanya Young Africans iwe kubwa zaidi ya hapa ambapo wapo, ili waweze kupata mafanikio zaidi ya people wanavyofikiria. Kwa hiyo kimsingi